Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman ya arhamar rahimin. Ndugu Waislamu, leo katika darsa yetu ya leo tutaingia kuitafsiri Suratu Ash-Sharh. Suratu Ash-Sharh ambayo ni sura Makia, sura iliyoteremshwa Maka, na katika majina yake sura hii vile vile inaitwa Suratu Alam Nashrah, inaitwa Suratu Sharh na pia inaitwa Suratu Alam Nashrah, na pia mara nyingine inaitwa Suratul Inshirah. Yote ni katika majina ya sura hii. Sura hii katika utaratibu wa kuteremshwa sura hii imeteremshwa baada ya Suratu Ad-Duha. Baada ya Suratu Ad-Duha ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha sura hii Alam Nashrah laka sadrak. Na vile vile katika utaratibu wa misahafu sura hii imeafiki katika utaratibu zote mbili. Katika msahafu utaipata sura hii imekuja baada ya Suratu Duha. Na katika utaratibu wa kuteremshwa wahi, sura hii iliteremshwa vile vile baada ya Suratu Ad-Duha, kwa sababu kawaida kuna utaratibu mara mbili. Mara nyingi watu wanazungumza katika mukaddima wa kila sura tunaitafsiri. Kuna utaratibu wa kuteremshwa, kuna na utaratibu wa kuandikwa katika mushaf. Faida ya utaratibu huu ni nini? Faida ya utaratibu, kujua utaratibu wa kuteremshwa, faida yake ni mara nyingine kupata ukamilifu wa maana, kuelewa maana halisi ya zile aya, haswa haswa zile aya zinazoanza ile sura. Nitawapigia mfano kama tunakumbuka vizuri tulipokuwa tunatafsiri Suratu Quraish, liilafi Quraish, ile aya ya kwanza ikawa haibainiki vizuri maana yake mpaka turudi kwenye sura gani? Suratul Fil. Tukawa tunapata mwisho wa Suratul Fil inaambatana na mwanzo wa Suratu Quraish, ndio unapata yale maana unayafahamu kikamilifu. Kwa hivyo sura hii nayo Suratu Ash-Sharh Alam Nashrah, tukiangalia katika maana ya sura hii ni kwamba inaambatana na Suratu Duha. Katika Suratu Duha Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia mtume wake alayhi salatu wassalam zile neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mtume wake alayhi salatu wassalam. Alam yajidka yatiman faawa, hiyo ni neema. Mwenyezi Mungu anamsimulia mtume wake kwamba wewe si ulikuwa ni yatima kisha ukapata makao, faawaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawajadaka dhallan fahada, wawajadaka ailan faaghna, ulikuwa ni maskini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa utajiri. Zote ni neema alizomneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho wa sura Allah akimwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam, Basi kwa neema hizo alizopewa awe ni mja mwenye wingi wa shukrani, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pale alipokuwa anamwambia fa amma al-yatima fala taqhar, kama wewe ulivyokuwa yatima basi na wewe yatima usimfanyie ubaya. Wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, mpaka mwisho wa sura. Sasa sura hii nayo inaendeleza kwa kuwa imeifuata Suratu Duha katika utaratibu wa kuteremshwa. Kwa hivyo nayo sura hii inaendeleza, Allah anaendeleza kumsimulia mtume wake alayhi salatu wassalam miongoni mwa zile neema alizomruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kumuhimiza mja wake mtume wake alayhi salatu wassalam awe atazikumbuka neema zile na awe atafanya haraka na kufanya kwa wingi kumshukuru Mola wake subhanahu wa ta'ala ili amzidishie zile neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, mutakaposhukuru tutawazidishia. Kwa hivyo anamuhimiza mtume wake alayhi salatu wassalam baada ya kumsimulia neema hizi awe ni mwenye kumshukuru ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie katika zile neema. Neema ya kwanza anaanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsimulia mtume wake alayhi salatu wassalam ni neema ya kumfungua kifua chake alayhi salatu wassalam. Alam nashrah laka sadrak, anamkumbusha na anamsimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake kumwambia hatukukufungua sisi kifua chako. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikifungua kifua cha mtume alayhi salatu wassalam kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni lile tukio ambalo wenye tarehe wanaliita tukio la hadithatu shaqqi sadr, hadithatu shaqqi sadri nabii sallallahu alayhi wasallam, tukio la kupasuliwa mtume sallallahu alayhi wasallam kifua chake. Mtume alayhi salatu wassalam alipasuliwa kifua chake akiwa katika umri mdogo, takriban miaka 10. Walikuja malaika, walitumwa malaika na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kumpasua kifua chake alayhi salatu wassalam. Na tukio hili mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam amelieleza, amelisimulia alayhi salatu wassalam baada ya kuulizwa na mmoja katika masahaba, baada ya kuulizwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba siku moja akiwa ametoka, akiwa yeye ni kijana mdogo, akiwa ametoka alayhi salatu wassalam katika zile hali za watoto kawaida, kutoka pengine kutembea tembea au kucheza cheza na wenzake, akiwa sehemu za majangwani katika mji wa Makka, anasema mara alijiwa na watu wawili, yani ni malaika walikuja kwa sura za watu. Anasema akasikia mmoja wao akimwambia mwenzake, akimuuliza ahuwa huwa, yani akimuuliza mwenzake, je, huyo ndiye yule yule? Kimaanisha ndiye yule yule tuliotumwa kwenda kumfanyia kazi hii. Kisha anasema alayhi salatu wassalam, wakakurubia wale watu wawili, wakaja, mmoja akamshika mikono yake miwili akamlaza. Anasema alishikwa akalazwa, lakini hahisi kama ameshikwa na mtu, lakini akajipata amelazwa. Kisha akasema akamsikia mmoja wao akimwambia mwenzake mpasue, akampasua bila kusikia uchungu alayhi salatu wassalam. Kisha mmoja akamwambia mwenzake toa huu moyo, akautoa moyo wa Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwenye kifua chake alayhi salatu wassalam. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, Fafalaqahu fima ara bila damin wala waj'i, huyo malaika akautoa moyo wangu, yani moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nikiwa nauona moyo wangu bila dami wala waj'i, pasina kuona athari ya damu wala kusikia uchungu wa aina yoyote. Wakautoa, kisha mmoja wao akamwambia mwenzake, toa sehemu hii, atoa sehemu hii ambayo ni sehemu ya ghilli wa hiqdin wa hasad, sehemu ya chuki na uhasidi, akaitoa nje. Anasema akaitoa nje sehemu hii kama kipande cha nyama, kisha akaregesha mahala pake kipande cha nyama kingine ambacho kina rangi ya fedha, akakiregesha kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha wakamfunga alayhi salatu wassalam. Mtume akaamka akarudi kwa watu wake alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hii ni katika neema ya sharhu sadr, yani sharhu sadri nabii sallallahu alayhi wasallam. Maana ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala kukifungua kifua cha Mtume alayhi salatu wassalam. Na Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivyo kukisafisha kifua cha mtume wake alayhi salatu wassalam, ili kuweza kuipokea ile risala ambayo alikuwa amepangiwa kuletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni risala kubwa atakiwa kuwafikishia umma huu. Alam nashrah laka sadrak. Kisha kufunguliwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa maana ya pili ya kufunguliwa ni maana ya sharh ya maanawi, yani kule kupanuliwa kifua chake Mtume alayhi salatu wassalam au kufunguliwa kifua chake alayhi salatu wassalam kwa kuweza kuipokea ile hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala na ile ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale mambo bora ambayo anatakiwa ayafanye na ayatekeleze Mtume alayhi salatu wassalam. Nayo ndio maana ya pili ya Mtume alayhi salatu wassalam kufunguliwa kifua chake. Kwa hivyo inakuwa kwa ufupi, alam nashrah laka sadrak, yani hatukufungua ya Muhammad kifua chako, bimaana kufunguliwa wakati akiwa mdogo, akapasuliwa, akasafishwa ndani yake. Kisha vile vile kufunguliwa kifua chake Mtume alayhi salatu wassalam ni kule kukubali kuipokea risala hii au kuipokea dini hii na kuwa na subra na kuweza kuhimili uzito wa risala hii aliyotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wada'na, kabla hatujaenda aya ya pili, kuna mambo ya undani kidogo ambayo ni vizuri pia tuweze kuyafahamu na tuweze kuyajua katika aya hii. Kwanza ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotumia ta'bir, yani kueleza kwa kutumia nuni ya at-ta'dhim, yani alam nashrah. Allah hakusema alam ashrah. Kuna maana ya undani kidogo, na ni vizuri sisi pia tuelewe undani wa makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumia uslubu wa aina hii. Allah hakusema alam ashrah, alisema alam nashrah. Ile nashrah manake kumaanisha sisi. Sisi kilugha inamaanisha wengi, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alifanya peke yake, lakini maana nyingine ya sisi hapa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatumia sisi litadhim, kwa ajili ya kujitukuza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii kutaka kumfahamisha mtume wake alayhi salatu wassalam juu ya neema hii, ametumia tabiri ya kujitukuza ili kumwonyesha mtume wake alayhi salatu wassalam na kuwaonyesha umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam Kwamba hata neema hii ni neema tukufu aliyoneemeshwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Allah amejitukuza, ametumia uslubu wa kujitukuza kwa sababu neema yenyewe ni neema tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema kubwa. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekifungua kifua chake kikakubali Uislamu, basi huyu yuko katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hii ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumia lafzi ya qalb, kwa sababu qalb ndipo mahala panapolengwa zaidi. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, moyo ukiwa umekuwa sawa, basi mwili wote unakuwa sawa. Mwenyezi Mungu akumwambia mtume wake alam nashrah laka qalbak, hakutumia qalb, akatumia nini? Sadr. Kwa nini? Wanazuoni wanasema kwa sababu sadr ndiyo iliyobeba qalb. Sadr ndiyo iliyobeba nini? Iliyobeba qalb, yani kumaanisha kwamba kifua ndicho kilichohifadhi moyo. Sasa sheitani anapopasua kifua, basi moyo hauna tena salama. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nas anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nas, hakusema fi qulubi nas. Sheitani lengo lake ni moyo, lakini moyo kabla ya kufikia kwa moyo mpaka upitie kwa nini? Kwa kifua. Ni kama mfano wa nyumba ambayo imezungukwa na ukuta. Sasa ukisha kubomoa iliyozungukwa na boma, mtu akishakuweza kupita kwenye lile boma, sasa ile nyumba haina tena salama. Au ni kama mji ambao umezungukwa na ngome, adui akisha kuvunja ile ngome, ule mji hauna tena salama. Kwa hivyo shetani akisha kupenya kwenye kifua, moyo hauna tena salama. Wakati wowote ule moyo unaweza ukavamiwa na shetani katika kuuelekeza kwenye mambo yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatumia taabiri hii, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Neema nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anamsimulia mtume wake alayhi salatu wassalam ni neema ya kumsamehe madhambi yake alayhi salatu wassalam. Wa wada'na anka wizrak, na tukakusamehe madhambi uliyoyafanya. Wanazuoni wa tafsiri katika aya hii wamekuja na maneno tofauti, wakasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe ma salafa min dhunubik, yale madhambi uliyoyafanya yaliyotangulia uliyoyafanya katika wakati wa ujahilia. Lakini maneno haya yakawa yana uzito fulani kuzungumziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekusamehe madhambi uliyoyafanya wakati wa ujahilia. Ndiyo maana Ibn Kathir rahimahullah katika kuitafsiri aya hii, kwa sababu ya kukimbia asije akaingia katika shubha, asije akaingia katika tawil au katika shubha akakosea katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaleta maneno mafupi kabisa katika kuitafsiri aya hii, alam nashrah laka sadrak, akasema hadha Mithla qawlihi ta'ala liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Maneno mafupi kabisa. Akasema aya hii mfano wake ni kama ile aya Allah akimwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi uliyoyafanya, uliyotanguliza na utakayoyachelewesha, yani atakayokuja. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Tafsiri nyingine, wa wada'na anka wizrak. Wizr ni uzito, akatafsiri bimaana uzito. Uzito gani? A'ba'u risala, uzito wa kuibeba ile risala aliyokalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikishia umma wake. Kwa hivyo kwa tafsiri hii ya pili itakuwa ni kwamba tulikukhafifishia wewe uzito wa kuibeba risala hii ambayo tumekutumiliza nayo. Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Uzito huu ikiwa tutatafsiri ni uzito wa madhambi, tutakuja kuelezea kidogo kwa urefu kidogo kuhusu madhambi kwa mitume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tafsiri ya kwanza, alladhi anqadha dhahrak, yani madhambi ambayo yalikuwa yamelemea mgongo wako. Kwa nini madhambi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Mtume ni maasum, kisha madhambi haya yakasifiwa kwamba ni madhambi yaliyolemea mgongo wako? Muislamu akisikia maneno haya anaweza kufikiria kwamba yanaweza kuwa ni madhambi makubwa aliyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Waliyadhu billah, Mtume alayhi salatu wassalam ni maasum, na mitume wote waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni maasum. Makosa ambayo wanayafanya mitume alayhi salatu wassalam, baadhi ya wanazuoni wanasema ni kufanya mambo ambayo ni khilaful aula, kufanya mambo ambayo ni kinyume na kufanya yale ambayo ni aula zaidi. Yani yakawa kuna mambo mawili, moja ni bora zaidi kuliko lingine, wala haimaanishi kwamba hili lingine lina madhambi, la, lakini lile moja likawa lina ubora zaidi, pengine mtume akateleza akalifanya hili ambalo ubora wake kidogo uko chini. Hili ndio linazingatiwa ni dhambi kwa mtume alayhi salatu wassalam. Kisha vile vile wanavyoni rahimahullah, baadhi ya wanavyoni rahimahumullah wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta taabiri ya kuonyesha kwamba madhambi haya ni madhambi kiasi cha kwamba yamelemea kwenye mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa Mtume alaihi salatu wassalam akifanya dhambi kwa kiasi hiki ambacho ni khilaful aula, ni jambo ambalo akikumbuka kwamba amelifanya jambo hili huwa linamsumbua akili yake na huwa linatia hamu kwenye moyo wake, kwenye moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuona kana kwamba amefanya jambo kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo anavyotakiwa awe mu'min. Ukifanya kosa dogo usichukulie kwamba ni kosa dogo. Ukifanya kosa dogo lichukulie kwamba ni kosa kubwa, ili usije ukafanya jambo lingine. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam kwa kosa kulingana na yeye kama Mtume alayhi salatu wassalam analiona kwamba ni kosa ambalo linamtia hamu, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akatumia taabiri hii ya kwamba limelemea kwenye mgongo wako. Tukija kwenye tafsiri ya pili ambayo wizr bimaana uzito wa ile risala, uzito wa ile risala. Risala hii Ilikuwa imemlemea Mtume alayhi salatu wassalam kwenye mgongo wake. Kivipi? Wanasema fima alayhi qaumuhu min ibadati al-asnam, kwa yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyafikiria mambo ambayo walikuwa wanayo watu wake katika kuabudu masanamu. Jambo hili lilikuwa likimkera mno Mtume alayhi salatu wassalam hata kabla ya kupewa utume. Alipopewa risala hii ikamkhafifishia jambo hili, kwa sababu aliweza kuwatoa baadhi ya watu polepole katika ibada hii ya kuabudu masanamu. Vile vile katika jambo ambalo lilikuwa likimpa uzito Mtume alayhi salatu wassalam ni kuhusu vipi atamwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alivyokulia katika mji wa Makka anaona watu wameshika ibada tofauti, wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu hiki, wenye kuabudu kile. Sasa jambo hili likawa linamsumbua Mtume alayhi salatu wassalam, anaona kwamba haya mambo yote ni mambo ya makosa, lakini atamwabudu vipi Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah akamkhafifishia mtume wake alayhi salatu wassalam, akamwonyesha njia ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo yalikuwa yanampa uzito Mtume sallallahu alayhi wasallam ni pale alipokuwa anaifikisha dawa kwa watu wengine, anaifikisha dawa kwa watu wake, baadhi ya watu wake wakiwa wanakabiliana na ile dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bil i'rad, kwa kuiepuka na kumfanyia Mtume alayhi salatu wassalam mambo ambayo si mambo ambayo ni ya kuchukiza na ni ya kumuudhi Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa kwa uzito huu pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkhafifishia mtume wake alayhi salatu wassalam. Ni uzito ambao ulikuwa umeelemea mgongo wake alayhi salatu wassalam. Kisha baada ya neema hii ya pili, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia neema nyingine ya tatu, nayo ni neema ya kuinua cheo chake alayhi salatu wassalam, kuinua utajo wa Mtume alayhi salatu wassalam, wa rafa'na laka dhikrak. Katika neema anaomsimulia nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake alayhi salatu wassalam ni kule kunyanyua utajo wa Mtume alayhi salatu wassalam, akawa ni sami almanzila, Mtume alayhi salatu wassalam akawa na cheo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kunyanyua utajo wa mtume wake alayhi salatu wassalam ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anatajwa fi shahadatain, katika shahada mbili. Mtu yeyote ambaye anataka kuingia katika Uislamu hana budi, ni lazima ashuhudie ya kuwa Muhammad ni mtume wa nani? Ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaposilimu anaambiwa aseme nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hii ni katika sharaf Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nayo mtume wake alayhi salatu wassalam. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amenyanyua utajo wa mtume wake alayhi salatu wassalam katika adhan. Adhani anatajwa mtume alayhi salatu wassalam wakati anaposema mwadhini ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Na vile vile katika iqama inapokuwa swala inataka kusimamishwa, vile vile anatajwa mtume alayhi salatu wassalam. Katika tashahud ndani ya swala anatajwa nani? Mtume alayhi salatu wassalam, ndani ya swala ambayo ni ibada tukufu aliyotukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile ndani yake anatajwa Mtume alayhi salatu wassalam. Katika kumnyanyua daraja Mtume wake alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amempa ash-shafa'atul kubra, shafaa kubwa amepewa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye shafaa hii Mtume alayhi salatu wassalam atakwenda kuwashafaia watu wote kesho yaumul qiyama. Kabla ya kuwashafaia watu wake, kwanza atawashafaia watu wote baada ya kushindwa mitume mingine wote alayhi salatu wassalam, atachukua fursa hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni sharaf ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika Allah subhanahu wa ta'ala kuinua utajo wa mtume wake alayhi salatu wassalam ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia toa yake haitimu mpaka kwa toa ya nani? Kwa toa ya mtume alayhi salatu wassalam. Waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, katika suratu Nisa, waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, yule atakayemtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuwa amemtii nani? Amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na mambo mengine mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hii ni neema ya tatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamsimulia nayo mtume wake alayhi salatu wassalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anampa bishara mtume wake alayhi salatu wassalam. Bishara gani? Yale mazito ambayo yanampitikia katika maisha yake, au yale mazito ambayo yanamtokea katika kuihimili risala hii, katika kuifikisha dini hii, katika kuifundisha dini hii, kuna mambo mazito mazito ambayo yanamtokea. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na huu uzito unaokufikia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utafuatia wepesi. Ndiyo tunajua kwamba unapata uzito, lakini usijali, baada ya uzito huu Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea wepesi. Mahala popote ambapo pana uzito, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mahala pale baadaye kutakuwa na wepesi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametumia maa. Maa maana yake ni kuwa pamoja, si kama ile aya nyingine Allah anasema sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Tofauti kule amesema baada ya uzito Allah atajalia kupate wepesi, lakini hapa amesema inna maa, hakika pamoja. Kwa hivyo usiwe na shaka, wepesi, uzito uko pamoja na wepesi. Mahala popote ambapo pana uzito, ujue kuna wepesi ambao uko karibu nao umeufuata. Ndipo Sheikh Abdurrahman As-Saadi katika tafsiri yake kwenye kuitafsiri aya hii asema, lau dakhala al-usru, lau ule uzito utaingia fi juhri dhabbi, ule uzito utaingia kwenye tundu la burukenge, basi latabi'athu al-yusr, ule wepesi utakwenda kuufuata ndani ya lile tundu la burukenge, uende ukautoe, ubakie nini? Ubakie wepesi. Hii ni kuonyesha kwamba mahala popote utakapoingia uzito, tutoe shaka kwamba uzito ule hautadumu, utakuja kuondolewa na nini? Na wepesi. Kisha katika aya hizi mbili Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amezikariri, amezileta mara mbili, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Amezileta mara mbili kwa njia ya nini? Ya kutia taukid, kutilia nguvu. Kisha vile vile ndani ya aya hizi kuna hurufu taukid ambayo ni inna. Inna Ni harfu taukid, maanake hakika. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala analeta taakidati hii, analeta taakidi hii? Ni kwa sababu baadhi ya watu wanakuwa na shaka, bali ni wengi katika watu wanakuwa na shaka juu ya jambo hili, kwamba wakipatwa na uzito, mara nyingine wanaona ule uzito hautawaondokea, wataishi katika ule uzito mpaka waondoke hapa ulimwenguni. Wanakata tamaa, haswa uwe uzito ule umewakaa kwa muda mrefu, amekosa namna, basi anakuwa na shaka kwamba sidhani, mpaka wengine wanasema sidhani kwamba mimi jambo hili zito nililonalo mimi kwamba itakuja siku liniondokee. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta hizi taukid kwa kuondosha shaka kwamba hakuna budi kwamba huu uzito Allah subhanahu wa ta'ala ameupangia, ameuwekea kwamba iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atauondosha na kutakuwa na wepesi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno hili maa kumaanisha kwamba uzito ule kuondoka hauko mbali, kwa sababu maa maana yake ni kuwa karibu. Kwa hivyo uzito ule kuondoka, Muislamu anatakiwa asifikirie kwamba uko mbali, kila wakati awe atajipa matumaini kwamba uzito ule utamuondokea wakati wowote, isipokuwa tu anatakiwa awe na subra na awe atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Fa idha faraghta fansab, fa idha faraghta fansab. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, utakapomaliza an fi shughuli dunia, katika zile shughuli za kidunia, basi fansab lilibada. Na imekuja tafsiri aina nyingi kuhusu katika aya hii, na zote walillahi alhamd ni tafsiri ambazo hazipingani na zote ni sawa. Fa idha faraghta fansab, yani ukimaliza katika shughuli zako za kidunia, basi fansab, simama utekeleze ibada. Tafsiri nyingine, ukimaliza katika shughuli zako za jihad, fansab lisala, simama kwa ajili ya kutekeleza swala. Imekuja tafsiri nyingine, ukimaliza katika shughuli za katika kufanya kwako ibada ya swala, fansab lidua, muombe Mola wako subhanahu wa ta'ala dua. Usiwe basi umeshafanya ibada yako au umeshafanya swala, umeshaswali swala yako, basi uiachilie hivyo hivyo. Fansab lidua. Kisha katika tafsiri nyingine ambayo tafsiri ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, fa idha faraghta yani fansab, yani ukimaliza, fa idha faraghta min alfaraid, utakapokuwa umemaliza kufanya zile ibada za faradhi, fansab liqiyami layl, simama kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya qiyamu layl. Aya hii ayuha ikhwa, inatuhimiza sana sisi Waislamu kuhifadhi nyakati zetu. Alwaqtu anfasu ma unita bihifdhihi wa arahu ashala ma alayka yadhi'u. Anasema huyu mshairi, wakati ni kitu chenye thamani kubwa, lakini ikiwa mtu atautumia vizuri ule wakati wake. Kisha akasema wa arahu ma alayka ashalu ma alayka yadhi'u, lakini naona yani ni sahali mno kwako wewe, yani akikusudia kwa wale ambao hawana bidii katika kuhifadhi nyakati zao, nyakati zao zinawapita bure bure bila kufanya jambo la maana. Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia aya hii vizuri, ni kwamba hakumwambia ukimaliza pumzika, hakumwambia pumzika, ama alimwambia ukimaliza shika shughuli nyingine. Yaani kwa tafsiri ile ya jumla Katika aya hii ni kuwa ukimaliza kufanya shughuli hii, kama shughuli hii imekuchosha, shika shughuli nyingine. Umeamka usiku ukasoma Qur'ani, kusoma Qur'ani kumekuchosha, huwezi tena kuendelea, shika ibada ya kuswali. Ibada ya kuswali imekuchosha, huwezi tena kuendelea, fanya dhikri, kwa sababu kusoma Qur'ani pana uzito kidogo kuliko kufanya dhikri ile ya subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kwa hivyo Muislamu hana wakati wa kupumzika katika maisha yake. Muislamu anatakiwa akimaliza hili ashike jambo lingine, ili wakati wake uwe ameupitisha au ameutumia katika mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila rabbika farghab. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake wa ila rabbika farghab, yani a'dhim arraghbata fi ijabati duai, yani zile kuwa na raghba kubwa katika kujibiwa dua zako au kukubaliwa zile ibada zako. Usiwe unafanya ibada kujifanyia tu hivi hivi. Fanya ibada uwe una raghba katika zile ibada, au fanya dua. Ukiwa unafanya dua, zile dua zako unazozifanya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na raghba kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na matumaini makubwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakutakabalia, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, atakukidhia zile haja zako unazomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan.